Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 8. Kanisa linafanya sikukuu ya kung'ara sura Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu tunayapata kutoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 7 aya ya 9 hadi ya 10 na aya ya 13 hadi ya 14. Somo la pili tunalipata kutoka katika waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ile ya kwanza aya ya 16 hadi ya 19. Na Injili tunaipata kwa mwinjili Luka sura ya 9 aya ya 28 hadi ya 36. Nitaisoma Injili. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakaotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wameelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, likatokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikasema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, sikukuu ya kung'ara sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambayo inaadhimishwa kila tarehe 6 ya mwezi wa 8 ni sikukuu ambayo imebeba maana kubwa sana, ambayo Yesu Kristo kabla ya kwenda kuteswa kwake aliwachukua mitume watatu ambao ni Petro, Yakobo na Yohana, akaenda nao hadi katika mlima Tabor. Na Luka anasema Yesu alipanda mlimani ili kuomba. Ilikuwa ni desturi yake Yesu kwenda mlimani kwenda kuomba, kupanda juu, kwa sababu katika dini ya Kiyahudi mlimani ni mahali ambapo wengi waliamini kwamba wanaenda kukutana na Bwana. Ingawa Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, alitenga muda wa kuweza kuongea na babake, kuweza kufanya maombi. Na kabla ya kuteswa kwake, anawachukua hawa mitume ili waende wajifunze namna gani ya Yesu atakavyoondoka akiwaachia kanisa, wajue namna gani kuweza kuomba. Na akiwa katika kuomba huko ndipo uso wake ukageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Katika Biblia Takatifu kuna watu ambao walipokuwa wakisali nyuso zao ziligeuka. Wa kwanza ni Musa. Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 34 yote, Musa alipopanda mlimani kwa Bwana akakaa kule siku 40 usiku na mchana akiwa amefunga chakula, hali akiwa anatangaza huruma ya Mwenyezi Mungu na sifa na ukuu wa Mwenyezi Mungu. Alipokuwa anashuka, uso wake uligeuka ukawa umeng'ara. Yeye hakujitambua. Tunajifunza kitu gani? Katika kufanya maombi, katika kuweza kuongea na Mwenyezi Mungu, katika kuweza kujitenga kukaa mlimani kwa Bwana, ndipo nyuso zetu zinageuka. Kumbuka kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Ninapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, maana yake utukufu wa Mwenyezi Mungu unanifanya niweze kung'ara. Yesu Kristo alipokuwa anaomba, anaongea na baba yake, aliweza kung'ara.
Musa alipokaa na Bwana kwa muda wa siku 40 aliweza kung'ara. Nisipotenga muda wa kuweza kukaa na Bwana siwezi kung'aa. Ndio maana tunahangaika sana, watu kila siku wanafanya maombi, Bwana niangazishe uso wako, Bwana niangazishe uso wako. Bwana atakuangazisha tu uso wake ukiwa na muda wa kukaa pamoja na yeye, umejitenga na mambo mengine yoyote yale. Utafute muda wa ukimya kuweza kuongea na yeye, uso wako utang'ara. Tupo katika kipindi ambacho watu wanahangaika katika nyuso zao, kwamba wanakandika kila aina ya mambo mbalimbali waweze kung'aa, waweze kuonekana mavazi yao ni mazuri, lakini inashindikanika. Kwa nini? Kwa sababu katika Biblia Takatifu mavazi yalikuja baada ya dhambi ya Adamu na Eva. Kwa hiyo tunapokutana na Mwenyezi Mungu ndipo tunapong'aa katika utukufu wake. Ukihangaika tu katika mavazi mbalimbali bila kuweza kutenga muda wa kuweza kuongea na Bwana, huwezi ukang'aa. Angalia, anakuja Musa na Elia wanaongea pamoja na yeye. Kwa nini anakuja Nabii Elia? Nabii Elia yeye anakuja akisimama katika ile nafasi ya manabii wote, na baadaye pia huyu Musa anasimama katika ile nafasi kwamba yeye ndio alikuwa ameleta utimilifu ule wa Torati, kwa sababu yeye alileta Torati kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ndio utimilifu wa Torati. Na nabii Elia ambaye alichukuliwa na Mwenyezi Mungu na farasi wa moto kwenda mbinguni, anakuja kuonyesha kwamba Yesu Kristo yeye ndio utimilifu wa manabii wote. Wanaongea juu ya safari ya Yesu Kristo atakavyokuwa kule Yerusalemu, ambapo mateso, kifo na ufufuo wake kitamkuta. Wanampatia moyo, wanaongea nao juu ya habari hizi. Kilichotokea kwa Petro na wale wenzake wawili, walielemewa na usingizi. Ni kawaida ya Petro kulala usingizi akiwa katika sala. Amelala hapa katika mlima Tabor, katika bustani ya Getsemani, ataelemewa na usingizi. Anasimama kwa nafasi ya sisi ambao mara nyingi sana tukienda katika sala, katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, tunauchapa usingizi. Mtu alianza maombi vizuri kabisa, hata kwa kusali rozari. Unashangaa tu asubuhi rozari iko miguuni, au imekuwaje nimefikia huko? Tabia ya kulala usingizi katika uwepo wa Bwana. Walipolala usingizi, alipoamka baada ya kuweza kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu, anaanza kutamka maneno ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa hajui analosema. Anasema hivi: Bwana, ikikupendeza tujenge vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Angalau alijua kwamba Musa alikuwepo. Angalau katika kuchapa usingizi alijua kwamba nabii Elia alikuwepo. Yesu anamwangalia. Kwa nini alitaka vibanda vitatu? Alichoka katika ile safari ya kupanda kule mlimani. Alitaka abaki katika ule utukufu, asishuke chini kwenye changamoto. Tuna watu wengi ambao akipanda tu katika uwepo wa Mwenyezi Mungu katika sala, amepata ule utukufu wa Mwenyezi Mungu, amemwona Bwana, anataka abakie juu, hataki kushuka chini. Shuka chini. Kile cha kimungu ambacho umekiona wapelekee na wengine. Usitaki kubakia tu juu, uonekane kama katika matawi ya juu kwamba una upako au una roho wa Bwana, unawadharau wengine. Waliobakia chini walikuwa ni wengi zaidi kuliko wale ambao walikuwa wamebakia kule juu. Baadaye Mwenyezi Mungu anaambia, huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Katika hii sikukuu ya kung'ara Bwana, tumsikie Yesu katika kila jambo analoongea katika maisha yetu. Kabla hujafanya jambo lolote ile, msikilize Yesu. Petro hakutaka kumsikiliza Yesu, akaanza kuropoka kujenga vibanda. Kuna miradi mingi ambayo umeifanya, umeianzisha, hujamsikiliza Bwana. Right, ungemsikiliza Bwana kwamba je, mahali hapa ni sahihi kujenga, mahali hapa ni pazuri kufanya hili jambo, usingefikia katika shida hiyo. Katika sikukuu ya kung'ara Bwana, tumsikilize Bwana, tusilale katika wakati wa sala, na baadaye pia tukubali kutenga muda wa kuweza kuongea na Mungu Baba. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.